Mambo vipi mtazamaji wa Stein TV na karibu sana katika Sports Update kwa siku hii ya leo. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi ameeleza kuwa mchezo wao wa kesho dhidi ya Simba hawaingii uwanjani kwa kutazama historia kushinda michezo mitatu mfululizo ya dabi, zaidi ya kutazama malengo yao ya timu. Gamondi amesema maneno hayo wakati wa mkutano na waandishi wa habari kuelekea mchezo huo. Ameeleza kuwa tumetoka kwenye wiki ya FIFA na mara nyingi tunapata changamoto kidogo ya maandalizi, kwani wachezaji wetu wengi wanakuwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Kwa mfano, kuna wachezaji wamefika jana na wengine wanaingia leo. Mantiki hiyo lazima upate ugumu kwenye maandalizi, lakini tunafanya kila liwezekanalo. Pia akaongezea kwa kusema kuwa tunawaheshimu wapinzani wote wanaocheza na sisi. Kweli kesho tuna mechi ngumu, kwani ni dabi, lakini tunajua namna ambavyo tunaoendea mchezo. Kila mara nasema mimi hawa sitazami sana historia, yaliyopita yamepita, malengo yetu ni kutazama yanayokuja mbele yetu. Kwa upande wake wa kocha klabu ya Simba Fadlu Davids amesema kuwa hii ni mechi muhimu katika ligi, japo haiwezi kuamua bingwa kwa sababu bado kuna mechi nyingi sana, lakini tunajua umuhimu wa mechi hii na tunaweza sana kuamini kuwa sababu za wachezaji wetu ni wengi ni wageni kucheza katika mchezo wa dabi. Alizungumza maneno hayo kocha Simba Fadlu Davids. Maoni yako ni yapi mtazamaji wetu wa Stein TV kuelekea katika mchezo huu wa dabi hapo kesho baina ya kikosi cha Simba dhidi ya Yanga? Basi weka maoni yako hapo chini, na nilokusogezea taarifa hii ni mimi Mohamed Defense.